Ujumbe ni kusema kwamba
Ndiyo.
gouverneur du Sud Kivu
Ndiyo.
Jean-Jacques Purusi, hii ni message yenye napasha kuwa bien note, ajue kama shirika la maendeleo iko pale.
Ujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Elila TV, ni muda mwingine bora ambao unakuwa unatufuata. Karibu sana tena kwenye kipindi hiki cha maendeleo pa Bulega ambao kitakuwa kinazungumziwa nami Esther Shibabu, na tutakuwa na mwaliko wa siku wa kipindi hiki ambao utakuwa unafahamu mengi kwa siku ya leo kupitia kipindi hiki. Mpendwa mtazamaji, usiende na kunyatuka, kwani mengi ambao ulikuwa hujajui, lakini mengi utayafuata kwa kipindi hiki. Kamera inashikiliwa na Johnson, huku na kualika kwa mara nyingine, karibisha mwingine aweze kuja kusherehekea pamoja kwa kipindi hiki. Karibu.
Indépendance chacha tozuie.
Au mara jambo, nitajitambulisha tena kwa watazamaji wetu.
Jambo sana. Ndiyo, kwa majina ni Ajabu Saidi, coordo wa shirika la maendeleo pa Bulega mtaani Mwenga.
Ndiyo. Shirika la maendeleo pa Bulega, sijui utakuwa unatumaanishia nini tena kwa siku ya leo?
Ndiyo, siku ya leo nilifurahia sana kuweza kuzungumza na wakaaji wote wa province du Sud Kivu, précisément territoire de Mwenga.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kuhusu tu maelekezo ama evolution ya shirika la maendeleo pa Bulega.
Na sijui shirika ya maendeleo pa Bulega nini kabisa mnakuwa mnafanya ili muite shirika ya maendeleo?
Shirika la maendeleo pa Bulega kwanza inamaanisha, kwa mwenye anaweza kusikia jina, inaonyesha kama ni muungano ya watu ambao wanatamani kama kutengeneza, tuite kutengeneza kwao.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani tunatamani kubadilisha sura tuliyoishi zamani tusiishi tena, ama kama kwa leo tunakuwa na sura mbaya tuibadilishe tena turudie kwa sura ya zamani kama hayo njo ilikuwa nzuri.
Ndio, sijui ile sura unakuwa unamaanisha nini, sijui uso au kuna vitu mbalimbali unamaanisha.
Ndiyo, sura ni kupitia tu maendeleo ya mwingine, sababu ukiangalia mwingine kwa leo hii tumekuwa na majengo zenye kuwa tofauti na jengo ambazo zilizokuwa zamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa leo tumekuwa na kilimo yenye kuwa tofauti na kilimo ambayo tulikuwa nayo zamani.
Ndiyo.
Kwa leo tumekuwa na elimu kwa tofauti na elimu tulikuwa nayo zamani. Ni hiyo yote ni muungano ama ni mfano ya hiyo mabadilishaji ya sura.
Ndiyo. Na sijui coordinator kwenye shirika hilo mmekuwa mmeanzisha kazi gani kwa ili maendeleo ya Bulega isogee?
Asante. Kwanza kabla niweze kutoa mafasirio ya hiyo jibu, ndaonesha kwanza kama shirika la maendeleo pa Bulega ni muungano pia ya Walega, vile vile wazaliwa wote wa province du Sud Kivu, sababu kuna wengine ambao watasikia shirika la maendeleo pa Bulega na mwenye kupatikana Walungu, mwenye kupatikana Kabare, Ijwi, sijue Uvira, atajiuliza je, inasemeka Bulega tu, alafu sisi ambao tumekuwa nje ya Bulega lakini tunapatikana ndani ya tarafa la ndani ya province du Sud Kivu kwetu ni je?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndo maana nilipenda kwa nirudie pale nioneshe kwamba ni shirika la maendeleo pa Bulega, yani iko créé na banatifs bazaliwa ya Mwenga, lakini ni kwa faida ya province du Sud Kivu na nchi yetu pia.
Ndiyo.
Alafu kama gisu litoa swali ya kuuliza je, shirika la maendeleo la pa Bulega inaendelea namna gani?
Kazi. Ndiyo.
Shirika la maendeleo pa Bulega inaendelea vizuri kama jinsi tulikuwa tumelitayarisha, na tunatumaini kwamba kutakuwa mazao mazuri.
Ndiyo.
Sababu kama tukiangalia wakati tulianza shirika la maendeleo pa Bulega ilikuwa kama vile mchezo. Kwanza watu karibuni tatu njo walijikusanyisha fasi moja na kuweza kuchanga mawazo ya kujua ama ya kujifunza jinsi tunaweza tukaidevelope nchi yetu, territoire yetu, province yetu.
Ndiyo.
Na baada ya kujiunga vile, mawazo ikatoka na watu tatu, na kisha mawazo kulikuwa ugumu ya kuappliquer hii mawazo en pratique, parce que mawazo ilikuwa en théorie, ilikuwa nalomba sasa kuwe en pratique.
Ndiyo. Ndiyo.
En pratique, c'est-à-dire que tuoneshe sasa maaction. Na wakati tulijikuta vile, tulikuwa obligé kuanza kutoa bumichango kidogo kidogo, wa 1000 francs, wa 500 francs, wa 2000 francs, mu objectif tu kama tupate quelque chose ou bien quelque montant yenye tatupermettre kusudi tupate opportunité ya kuweza kulima shamba ama kuweza kufuga kuku ama mbuzi ama sungura na kadhalika.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ile mafikiri yote litokana na hali ambayo tunaanza ishi nayo muinchi yetu. Tuliangalia zingine nchi zinajidévelopper kupitia kilimo na ufugaji, ni vitu vikubwa ambavyo vinainua zingine nchi, lakini sisi Kongo tunakuwa na ile ugumu.
Ndiyo.
Kilimo ni kitu ambacho tunakiacha nyuma, maana hatukikamate sawa vile kitu kia samani.
Ndiyo.
Vile vile ufugaji. Alafu shirika la maendeleo ikajikuta kama hakuna mwingine ambaye anaweza kuya kutugomboa mwii hali isipokuwa si wenyewe wazaliwa wa Mwenga sawa vile wazaliwa wa Sud Kivu et en RDC.
Na kwanza tangu gisi mulianza shirika maendeleo, kilimo kinakuwa kinaendelea namna gani hata ufugo?
Kilimo kwa leo tunakuwa kabisa na shida kubwa sana.
Ndiyo.
Tunajitahidi sababu tunalima kulingana na uwezekano yetu na Mungu anasaidia tunafikia kurécolte, lakini kunakuwa ma difficultés ambazo tunakuwa tunazipitia, na hizo madifficultés tunakia jikuta kama zitasababisha kutofikia objectif.
Ndiyo. Ndiyo. Ni changamoto gani, difficulty gani mnakuwa mnapitia?
Difficultés tunakuwa nazo, mulimai anapashwa rahisishwa kwanza kwa njia, vile vile anapashwa rahisishwa kwa vifaa, mbegu, jembe, mpanga, bile byote, barabara bina contribuer.
Ndiyo. Ni gani mbegu? Ndiyo.
Lakini kwa leo tunakia kujikuta kama tulianza vizuri na wakati tulifikia pale kwenye tunawazia labda njo tukamate ela vrai ela alire ya mzuri, tukajikuta kama njo kwenye tunaenda kuta zile maobstacles et surtout mu territoire ya Mwenga mwenye tuko tunasemea kwa sai, njo tulikuta kama ile changamoto iko presque au 80%.
Ndiyo. Kwani afu unasema territory ya Mwenga wapi?
Tulijikuta ni territoire ya Mwenga paske nili essayer kutumanisha mbegu mu niveau ya Tanzania.
Ndiyo.
Ile mbegu ilitoka Tanzania asubuhi, ilijiretrouver à 17h iko mu niveau ya Bukavu, lakini kwa kutoka Bukavu ifike Mwenga tulijiretrouver na une semaine.
Ndiyo.
Allez voir kutoka Tanzania Bukavu, mimi nawaza ke pale tunapita à peu près deux pays et troisième pays, parce que tuikamata Tanzanie, Burundi, Rwanda et Bukavu, Congo, tuseme quatre pays.
Ndiyo. Ndiyo. Rwanda. Ndiyo.
Inatembea quatre pays mu un jour, mais inatembea une semaine mu une province. Unaona kama tulijikuta ke Ni changamoto kubwa ambayo tunabambana nayo na haitaturuhusu tena kufikia pale kwenye tulikuwa tunatarajia.
Je, hizo changamoto hazitapelekea mwanze kukata matumaini ya kuendelea na kazi?
Matumaini njo haiwezi kukatika, matumaini haiwezi kukatika sababu wakati tulianzisha hakuna mtu yeyote ambaye alitu sensibiliser, alituhimiza kusema mufanye hiki, lakini ni mioyo yetu na mafikiri yetu ndio ilitutia chini.
Ndiyo.
Unajua, mtoto wa Mulega ni mtoto ambaye anakuwa anatumikisha akili, iko na ujuzi mingi, na njo pale kwetu tulijikuta kama lazima ajifunze ma stratégies za kuweza kusaidia nchi.
Ndiyo.
Alors kama ile ilitokea mu mafikiri yetu binafsi, yawezekana kama hakutakuwa déception, ikuwe ugumu ya kiasi gani, tutaendelea tu. Acha nikuelezee kama tuisha kutanana sasa na ugumu kubwa ambayo itasindikiza zile zingine ni wizi, na ile njo ya mubaya zaidi, paske kama tulikuwa tuna préférer tuvune 2 hectares ya maïs pour que tutie hata cantonnage mubarabara, inakuya fikia kama ile mindi inaibiwa mushamba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati inaibiwa mule mushamba, eske tutafikia kuile objectif tena?
Itakuwa ni nguvu.
Na ile njo changamoto kubwa yenye inaweza tuma tusifikie kumalengo, lakini décision iko tu ni pale pale.
Na je, hamjafikiria kuhusu swala ya wizi, namna gani mtafanya ili mzuie?
Kuhusu swala la wizi, kwanza tungelialika population en général tukamate jembe, tukamate mupanga, paske tuli essayer kufanya kufikiri
Ndiyo. Ndiyo.
kusudi tujue nini inasababisha hii wizi inapamba moto kwa hii kiasi.
Ndiyo.
Tukatambua kama inatokana na mazao kidogo, yaani hatuna chakula, njala ni mingi, na wakati njala ni mingi inasababisha ile problème ya kila mtu kujikuta pour que ni passe busiku ya leo mzuri, batoto bajisentire bien, peut-être nipite kushamba ya fulani nichume kama sombe, niongole muogo ya butamu, kama ni mahindi akate bishusha chume, ile yote tukajikuta kama njo yenye ina provoquer ile dégâts yenye tunaenda kutanana nao, na njo kwa maana unasikia kama kwetu ni kulancer message ku population yote ya Sud Kivu, précisément territoire de Mwenga, kusema kama il faut tulime tutoke sasa chini.
Ndiyo. Inabidi ya hiyo. Ndiyo.
Bale ba mama bote benye biko banaenda ku macarrés miniers kwenda kuchimba madini, inalomba bafanye retour.
Ndiyo. Je, hamjafikiria hamkutane hata na vurugu za vidudu kwenye mimea ambazo zinakuwa zinaweza haribisha?
Magonjwa tunakutanana nayo na njo ile iko provoqué na ile vidudu.
Ndiyo.
Disons par exemple, tulikuwa tunalima 2 hectares de maïs mu niveau ya séminaire Mungombe, mu groupement ya Bashikasa pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli tulipata shida kubwa sana, mahindi ilikuwa na santé ya mzuri parce que comme d'habitude hatulime na ma engrais chimique.
Ndiyo. Shemeji, oui.
Sie tunaaminia udongo yetu, utajiri ambao Mulega aliachiwa na Mungu, tunaiamini, tunatia mbegu muudongo na inaota vizuri na inakuwa na afya ya mzuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati tulikutanana na ile changamoto ya vidudu kwenye tulikuwa tuna préférer kurécolter au moins 10 tonnes, tulikia jiretrouver tunashuka au moins mu 6 tonnes, 4 tonnes ilikatika juu ya ile vidudu.
Ndiyo. Inaenda na vidudu.
Dimension ya maïs ikashuka.
Ndiyo.
Alors tukajikuta kama ile yote ni changamoto zenye tuko tunaenda na kutanana nazo, na lakini nawazia kama Pole pole njo mwendo.
Je, musafikiria wazo ya kununua hata dawa za kuja kusaidia mimea?
Tuko na ile mafikiri
Ndiyo.
na lakini hatukupréférer sana kununua madawa za kutoka nje ya nchi yetu, sababu tulijikuta kama objectif ya shirika la maendeleo pa Bulega ni kuweza kupunguza madifficultés zenye tuko tunaishi mu nchi yetu, précisément province du Sud Kivu, territoire de Mwenga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuko na difficultés za mingi, magonjwa zenye hatujue ziko zinajidévelopper mu sens gani, na wenda tukafikiri, je, haitakuwa difficulté ya malnutrition?
Ndiyo.
Tukaona kama inaweza kuwa ingine tatizo, na njo pale tulijikuta tutanunua dawa ya mumea muinchi jirani, lakini si peke ba membres au ba acteurs ya shirika la maendeleo pa Bulega tutafanya effort yote ya kuweza kucréer gisi ya kwanza kutengeneza madawa sie peke binafsi.
Ndiyo. Ndiyo. Nyinyi wenyewe hapa mu territoire.
Ndiyo sababu wakati nilifanya uchunguzi zaidi nikagundua kama tuko na majani mengi mengi na yenye kuwa na afya nzuri na ambayo wazungu wako na kia kupora na wanaenda kutufanyizia amo ile madawa na banatia ako banachanga amo ingine ma bifaa yabo fulani fulani yenye iko na kia causer afya zetu zizorote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kumbe gisi si benyewe tunakutaniwa na ile majani, tutakuwa na opportunité paske mkongomani naye alijitoa kwa kusoma, tutakuwa na bale ba spécialistes benye bataanza kutengeneza madawa za mashamba kwa majani yetu na ambayo inaota kuudongo yetu ya mababu.
Ndiyo. Vipi kuhusiana na ufugo, sijui mnakuwa mnaendelea namna gani?
Kwa ufugo tulisimamisha kwanza ufugo, na ile ilitokana na hizo hizo changamoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulianza vibaya, kufika katika tukagundua kama inabidi turudie nyuma kidogo.
Ndiyo.
Tulianza ufugo mbele ya kilimo, lakini kisha kujifunza mingi tukatambua kama ndani ya nyumba ya ufugo munakuwaka vitu mbili, abreuvoir et mangeoire.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni vitu mbili kabisa vyenye vinasababisha ufugo iendelee vizuri. Ya abreuvoir et mangeoire ikaonesha kama maji na chakula.
Ndiyo.
Alafu sisi tunazala kwanza kabla hatuyaunda chakula ya kulisha hiyo ufugo.
Hizo ufugo. Ndiyo.
Yaani tukaanza makuku na hatujakuwa na mashamba, na ni pale kwenye tulitambua kama lazima tusimamishe kwanza ufugo, turudie kwanza kumashamba.
Ndiyo.
Baada ya kukuwa na mastoki za chakula, tunakamata sasa tena engagement ya ufugo, na wala sio mbali, sababu tayari tumekuwa na hatua ya kutosha.
Ya ufugo. Na vipi kuhusiana na shirika hilo, mnakuwa mnafanya nini ili mtu ajiunge na nyinyi?
Kwa kujiunga ndani ya shirika la maendeleo pa Bulega haina kabisa examen, haina mupando ya nguvu ya kusema kuna kilima ambao sitaweza kupanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni geste tu kidogo, ni kuwa tu actif, kuwa tu actif kwanza.
Je, mna ofisi?
Ofisi bado hatuyakuwa nayo, lakini mambo tuko tunafikiria.
Ndiyo. Na alafu mtu akitamani kujiunga kwa sasa, anatamani kujiunga na nyinyi, anaweza fanya namna gani?
Adresse ziko wazi, tuko na habitude kwanza ya kutoa namba ya simu kwa mwenye anakuwa mbali kwa kuweza kututafuta na tunampa maelekezo.
Ndiyo. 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 Kama itakuwa vizuri ungetutajia.
Vile vile tunapana maadresse za mahali pale ambapo tuna œuvrer, paske kama uko na besoin ya kutuma mutu muvita, haiko tena kubatu njo takia kumuleta ku population.
Ndiyo. Ndiyo.
Inalomba umupeleke kule kwenye adui iko. Na njo ile stratégie shirika la maendeleo pa Bulega likamataka kama par rapport ya kwanza unda mabureau mu ma grande ville na hatuyafikia objectif, tutakuwa tumedanganyika, paske shirika la maendeleo ilifanya étude ya vitu mingi.
Ndio.
Leo hii ukiangalia ndani ya province yetu, territoire de Mwenga, tuko na ba ingénieur mu agronomie na mu élevage, lakini ukiuliza uwe les actions zenye balishafanya mu territoire ya Mwenga à travers ile niveau yabo, hakuna.
Ndio. Ndio.
Na njo pale kwenye shirika la maendeleo pa Bulega kajikuta kama haitatembea tena mwile stratégie ya mabureau.
Ndio.
Bamingi balipendelea apewe cahier ministre na stylo pour que akwe na shinda mukiti ya mzuri, gorofa nzuri, lakini shirika la maendeleo pa Bulega lishikuta kama mtu anatafuta bureau wakati anashiba, sababu inakuwa muda ya mapumziko.
Ndio. Ndio.
Alafu tukajikuta kama maelekezo yote ni kushamba.
Ndio.
Ukilomba adresse ya kwenye unaweza kutupata, tutakwambia fika tu kushamba yenye inapatikana Kamituga, Tangila, fasi fulani, au tutakwambia fika kushamba yenye inapatikana Mwenga Busawa.
Ndio.
Pale utatupata na mule mule mushamba njo tutakuenregistrer pour que ukwe najua kama hii njo activité nilikuyaka kufata. Par rapport que tukikuita kumungini, utakuwa natupatia maelekezo ya kusema we ukwe na shinda mu bureau. Or tulikuoneshaka réalité que sie ni mupanga na jembe njo objectif yetu.
Na vipi ikitokea mnapata mavuno, wale wanamemba wa shirika mnakuwa mnafanya matumizi gani na mavuno haya?
Mavuno wakati tunaipata,
Ndio.
tunaangalia kwanza suivant na kisi tulitumika
Ndio.
mule, njo munatoka yenye iko sa vile motivation ya ule membre mwenye alijidonner kusudi mavuno ipatikane.
Ndio.
Na tukiangalia paske kwa adage moja inasema se tutavuna tulichopanda.
Ndio.
Alors njo pale kwe tunaangalia, tuna récolter disons par exemple 50 sacs de manioc.
Ndio.
Hii 50 sacs de manioc tuna divise par 3.
Ndio.
Tunajua kama sehemu inaenda kuaba ba bénéficiaires njo bale benye balilima.
Ndio.
Tunajua kama ingine sehemu ya pili inaenda kumarché,
Ndio.
inaenda kumarché juu ya nini? Juu aba population nabo si banakuwa ba bénéficiaires, baprofite kununua, na wakati bananunua inasaidia tunaleta aka kamontant kenye kalionekana aka recette tunatia ku caisse.
Ndio.
Troisième partie iko ya kurudisha tena ndani ya ile udongo.
Ndio.
Ni kuoneshe mzuri paske ko bengine wanajiuliza hii yenyewe inaenda mu caisse inaenda fa kazi gani kule.
Ndio.
Shirika la maendeleo pa Bulega iko na vitu mingi na précisément tunapenda kujiprendre en charge, tunapenda kujiprendre en charge.
Ndio.
Haiko moment ya kwenda na lialia tena kuma ONG paske zile njo zinatupeleka mbali.
Ndio.
O, twende Amerika tulombe msaada kule, twende siwe Chine, twende siwe Rwanda, twende Uganda.
Ndio.
Na ile wakati banatupatia zile misaada zabo, banapata opportunité ya kukuya kutupénaliser muzingine ma schéma.
Ndio.
Alors shirika la maendeleo ikajikuta kama wakati tunaweza kuwa tuna récolter, tunatia quelque chose mu caisse, quelque chose mu caisse, kesho tutajiretrouver que tunakuwa na budget moya Kabambi, usikose tena kale ka motivation chaque fin du mois.
Ndiyo.
Uliitiwa agronome wa shirika la maendeleo pa Bulega, usikose tena kale ka quelque chose chaque fin du mois. Ile njo objectif ya shirika la maendeleo pa Bulega.
Ndiyo, tunasema hongera kwanza kwa jambo hilo, kwani sio wengi ambao wanakuwa na tabia hizo na mafikiri hiyo ya kuwaza maendeleo nyingi ya tarafa. Lakini sijue kulingana na ujumbe ambao utakuwa naachia raia kwa siku ya leo kwa kipindi hiki, ambao wanaweza penda kujiunga na raia nzima wa tarafa ya Mwenga, jimbo nzima, nchi nzima na ulimwengu nzima.
Ujumbe ni kusema kwamba
Ndiyo.
gouverneur du Sud Kivu
Ndiyo.
Jean-Jacques Purusi, hii ni message yenye napasha kuwa bien noté, ajue kama shirika la maendeleo iko pale, na wakati alikuwa napanga maplan, wakati alikuwa nafaa plan ya kwake, shirika la maendeleo pa Bulega ilijiretrouve ke inaweza kuwa na part mule ndani, na njo kwa maana haikungoya kusema se yeye tena njo aipatie maelekezo, lakini kalomba kama ayo sasa njo ipatie gouverneur maelekezo.
Ndiyo. Ndiyo.
Njo kwa maana tunamuonesha atusaidie, na wala hatuwezi, tunapashwa kuishurutisha paske iko haki yetu sawa vile population.
Ndiyo.
Tunaishurutisha kutengeneza maroute agricole.
Ndiyo.
Mwenga kuko difficulté kabambi, unaweza récolter ile mihindi. Par exemple, hapa karibuni tulikuwa na idée tuanze kuproduire les farines de maïs.
Ndiyo. Okay.
Tulikie jiretrouver pour que tupate maemballage za kuambalea mo ile bunga masaki, il faut zichapishwe mu niveau ya Uganda, na wakati zinachapishwa mu niveau ya Uganda zilipiwe transport mpaka Kamituga.
Saki. Ndiyo. Ndiyo.
Sa tuliangalia budget, tukaona kama budget na panda yulu sana, na tukajifunza kuangalia ni nini njo sababu ya hii, tukaona kama chanzo ni barabara, paske kama barabara ingelikuwa bien, route principale numéro 2 ingelikuwa bien, kungelikuwa opportunité ya bale ba expert benye bana décorer zile masaki kukuwa mu niveau territorial au mu niveau ya territoire de Mwenga, na bataturahisishia ile kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wenda kama ku niveau ya Bujumbura, Rwanda, wapi tungeliuza ile saki ku 10 dollars, Mwenga ilipashwa kwa ku valeur ya 5 dollars.
Ndiyo.
Ile yote tukajikuta kama ni changamoto yenye tunaenda kutaniwa nayo juu ya manque ya route. Leo hii tuko na 1500 kilo de maïs mu dépôt yenye hatujue tuifanye nini. Eske tunataipana kubatengeneza ya kanyanga tuendelee kulewesha cerveau za kwetu?
Hapana.
Jibu ni hapana.
Ndiyo.
Objectif yetu tuproduire chakula, tukwe na santé za mzuri. Ile ile bunga tutaisaga hapa Kamituga, territoire de Mwenga, itafika muzingine ma province namna gani?
Gani?
Paske hatuife ku intérêt ya province yetu tu, lakini tutapenda province zote ziavantage sagisi ma territoire zote. Uwe la route yenye tasafirisha ile bunga Mwenga Shabunda, Shabunda Pangi, Pangi Walikale, ile yote tukajikuta kama ni difficulté kabambi tuko nayo, na njo maana tukasema hii moya tutaiobliger na wala hatuta négocier kwa province, kwa gouverneur du province afanye upesi Kwa kurahisishia shirika la maendeleo pa Bulega na pour que bengine zingine maassociation zikamate hii ela batutengenezee route principale numéro 2 et la route d'agricole, ile itakuwa inatusaidia kusogea mbele.
Ndiyo. De desserte agricole. Ndio.
Tunarudia ku population, tunaambia population yote ya Sud Kivu, territoire de Mwenga, Pangi, Shabunda, Walikale, tunaciter zile ma territoire ine juu ya nini?
Ndio.
Paske ni territoire moja, si considéré comme quatre territoires. Mi najua ni territoire moja yenye napashwa kuwa na upendo na umoja. Inalomba tujiregroupe fasi moja na kuangalia hii shirika la maendeleo pa Bulega nini njo iko na hitaji kufanya, sie bote tukamate ile application, paske kama tukilima 2 hectares mu niveau ya Mwenga centre, tunalima 2 hectares Kasika, 2 hectares Kalambi, 2 hectares Kamituga, 2 hectares Kitutu, 2 hectares Lugushwa, tunaingia Mupangi namo vile vile, tunaingia Muwalikale vile vile, utakie jiretrouver kama mwaka moya tu njo shirika la maendeleo pa Bulega inaweza lima na ina maliza ile kazi yake yenye ilikuwa nayo.
Maliza kazi.
Donc ni kazi yenye hailombe miaka kama batu bangelikuwa na ile umoja na upendo. Les autorités de notre territoire comme Maître Wilonja Nepang José, sina oga ya kuwataja, maire de la ville, administrateur, tukiangalia notre mwami
Ndio.
kwa leo iko élu provincial
Député provincial. Oui.
Trésor Mutik, bale bote ni bavieux yetu, ni mapions zetu zenye tulitia mudame pour que tuangalie gisi tuganye tuingie dame. Alors bafanye retour kushirika la maendeleo pa Bulega pour que tuangalie kitu gani kenye tutafanya mu territoire ya Mwenga, province du Sud Kivu.
Ndio, ikiwa hutakuwa na la ziada tunakushukuru.
Zaidi kwenu nyinyi ndio napashwa kutoa shukrani na kusema kama muendelee, musichoke, kila mara mutupatie opportunité, paske tunajua kama kuko benye biko bananza pratiquer.
Ndio. Ndio.
Niliona même nani Fondation CM, labda nyinyi mutasema je, ulizungumuza yote lakini haukusema juu ya ile fondation na hatujui namna gani inakuja kuchomokea.
Ndio.
Fondation CM nayo imekuja na ile ile objectif ya shirika la maendeleo pa Bulega, c'est-à-dire que ule responsable Monsieur Emmanuel Lubingo ni Murega tu hapa kwetu, muzaliwa wa hapa Kiunga.
Ndio.
C'est un élément mwenye alisikia naka réagir, akatenda pale pale, paske niko naangalia sai anakuwa na quelques hectares mu territoire ya Mwenga sai.
Akatenda pale pale. Ndio.
Antuka iko mtu wa kuféliciter ku kitu kenye anafanya, na njo pale kwenye ndaendelea kusema kama population ya Mwenga iende na nusia itembee mu ile système yenye imbwa anatembeaka nayo. Unajua kama imbwa iko natembea usiku, pua inakuwa kiko wazi juu ya kusikiliza wapi kwenye balichinja mbuzi, ngombe, dende, pour que naye aprofite kulambula taka damu pale.
Ndio.
Na njo ile système yenye Monsieur Emmanuel Lubingo Ibulisho Alikamata akasema naye shirika la maendeleo pa Bulega yo yenyewe haitaweza, paske Mwenga ni ya Kabambi, Sud Kivu ni ya Kabambi, kumbe na mie nikamatie kuingine kote.
Ndio.
Na tukafurahia, hakusema bila kutenda, alitenda. Sai ni fondation ingine yenye iko nguvu mu territoire yetu, na mimi nadhani kama hapa karibuni nyie sa vile bapasha habari munaweza pata mainvitation za kwetu juu ya kuya kuangalia sasa maaksio za kwetu, muzisikie na muzione
Ndio. Ndio. Ndio.
Fondation CM inafanya nini. Na kwa kweli mi najua kama bitu itaenda mzuri paske anakuwa mtu wa hapa Mbobole.
Ndio.
Donc alisema ile yenye Momate Nyamatomwa alifanyaka ye na atajitahidi kukuya nyuma, angalie kama atafikia wapi.
Ndio.
Njo kwa maana mu kupita tuna saliwe bawanda bote paske balijichukulia ule wabo.
Ndio, ndio.
Il faut kusifia mutu kama anafanya kitu kya maana, ni kusifia bawanda paske balikuwa na ule wabo Momate akapita.
Ndio.
Leo hii kunachomoka Emmanuel.
Mwingine.
Ça ressemble que Emmanuel na iko mwile ile raccourci juu tukiangalia ma réaction zenye anafaa pale, ma projet ya briqueterie, ma élevage, mashamba ni bya mingi, tunaweza choka kuhesabia. Na kwangu mimi ni kuendelea kumwencourager aendelee, paske ile njo shirika la maendeleo public iko naendelea kusifia.
Ndio.
Et en passant nasaliwe bale ba membre yetu bote benye banapatikana mu territoire ya Mwenga, province du Sud Kivu, en Amérique, Goma, Bukavu na zingine fasi zote. Merci.
Shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana mpendwa mtazamaji kwa muda wako wote ambao umetumia kwenda na kufuata video hii ambayo tulikuwa na kiongozi wa maendeleo pa Bulega ambaye tulikuwa tunazungumzia mengi. Leo umesikia yote ambayo alikuwa akizungumza, ameonyesha kuwa umuhimu ya maendeleo pa Bulega, wanakuwa wanafanya nini na matukio mbalimbali ambao wameshaendelea na kufanya, na yote haya hawataishia hapo, lakini wataendelea ijapo changamoto, lakini mambo yatazidi na kuendelea moja kwa moja. Ikiwa basi naona kuwa na changizo, unatamani kujiunga, ungana nao, basi utakuwa unapata mambo mazuri na maendeleo nyingi ya tarafa ya Mwenga, Shabunda, Pangi, Walikale, popote pale ulipo kuhusu maendeleo ya Bulega. Ndio nitasema hivyo, maendeleo pa huko Bulega. Ndio, hili ilikuwa ni matukio ya shirika maendeleo pa Bulega ambayo tulikuwa hapo nao, lakini asante sana kwa muda wako. Karibisha mwingine naye afuate video hili ili aende na kutambua mengi ambayo matukio yanaendelea na kuendelea. Lakini kwa video za baadaye utakuwa unafahamu mengi zaidi kuhusiana na shirika hili, muda ambao tukipata muda ya kuwasiliana tena nao, ili utatambua namna gani wanatumika, ni kazi gani wanaoendesha, na hiyo itakuwa live, haitakuwa tena vya kusikia kama haujaona, haitakuwa theory, itakuwa amkatike. Tutashuka meme sur terrain kama muda inaturuhusu, muda mwingine, lakini sio leo, mpendwa mtazamaji. Ila unapofuata video hii usisahau kulike, kusubscribe na kuweza kushare ama kuweza kupartager kwa mitandao mbalimbali za kijamii. Vile vile ukiona like link yetu yana lien, unaweza kujiabone, yana unajiunga nasi ili uende na kupata video mbalimbali. Sisi ni Elila TV, huku kamera ilikuwa inashikiliwa na Johnson, mtangazaji wako ni mimi Esther Shibabu. Basi tukutane kwa video nyingine, bye bye.
Indépendance chacha tozuie.